Mungu. Haleluya. Yaani kwenye maisha yetu hakuna kitu kilichokuwa kizuri kwenye maisha ya kila mmoja wetu kama kumshukuru Mungu. Na kila mtu anajua kwamba amezaliwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini pamoja na tutaenda kumshukuru Mungu, lakini pia mwinjilisti atakuja kusimama saa 6 kamili wakati tunaopokea mwaka, tutapeana chairs na pia ataliachilia neno la kinabii kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno la kinabii la 2023 tutatembea nalo. Haleluya. Tunaendelea shukrani yetu. Mungu hawezi kujishukuru mwenyewe, bali amekuumba wewe, amekulinda, amekupa uzima, amekupa uhai, amekupa afya njema. Umemsifu na unaendelea kumsifu siku zote. Unatakiwa kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu siku zote hawezi kujishukuru mwenyewe. Sisi ndio tunatakiwa kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kuonyesha vile Mungu anafanya kwenye maisha yetu kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama tutakuwa na shukurani, sisi tutakuwa sio watoto wazuri. Haleluya. Watoto wazuri wowote hata ndani ya familia zetu, tunaposhukuru wazazi au tunaposhukuru mtu anapotufanyia vizuri au kitu chochote kile ambacho hata kama si kizuri, lakini bado tunatakiwa kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Ndio maana Biblia inasema mshukuru Mungu kwa kila nini? Kwa kila jambo. Haleluya. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukasema nitamshukuruni Mungu, kwani nini amefanya kwenye maisha yangu? Mbona nimepitia changamoto, nimepitia maumivu. Lakini kumbe njia za Mungu sio njia zetu na mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Kwa sababu gani? Unaposema pale unasema mimi siwezi kumshukuru Mungu, kumbe Mungu anatumia ile njia ambayo wewe hutaki kumshukuru, ndo anatumia ile njia wewe kuonekania kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu iko mbele, nyuma, nyuma, mbele. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunaposema tunamgomea Mungu, mimi sitaki kufanya hivi, kumbe njia ile ndiyo Mungu anataka kukuonekania. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Anasema nini maana ya neno kumshukuru Mungu? Yaani nini maana ya kumshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna zipo maana mbili za neno la kumshukuru Mungu. Namba moja, tunamshukuru Mungu kwa kuonyesha kwa kushirikiana na jambo ambalo anafanya kwenye maisha yetu, wema wake aliotufanyia Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ile ambaye ametufanyia kwenye maisha yetu, wema, fadhili. Tunaona vitu vingi Mungu amefanya. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru, kuonyesha shukurani. Kumshukuru Mungu ni kuonyesha shukurani kwa vile amefanya mambo mema kwenye maisha yetu, vile alivyotutendea. Wengine wamepata watoto, wengine wameolewa, wengine wamejenga nyumba, wengine wamenunua mashamba, wengine wamesafiri kwenda huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameokolewa, wengine wameponywa. Haleluya. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Saa nyingine ulikuwa ulali usiku, maumivu makali ya mwili, lakini Mungu ametenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Andika Zaburi 106. Nani atanisomea? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi ananiambia tuko live. 106 mstari wa kwanza. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana fadhili zake Mungu kwetu sisi ni za nini? Za milele. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu. Namba mbili, kumshukuru Mungu ni kumshukuru Mungu kwa wema, kwa maneno mazuri kutoka kwenye kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu, kumshukuru kwa yale ambaye ametenda kwenye maisha yako, kumshukuru kwa vile amekufanyia, ni kusema asante kwa wema aliyotenda kwenye maisha yako. Hii utaipata kwenye Zaburi 100 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru kwa vitu vingi kwa kweli. Mungu anatenda kwenye maisha yetu. Kwanza kuamka tu kitandani ni uzima, tunatakiwa kumshukuru. Tunamshukuru kwa vingi ametenda kwenye maisha yetu. Haleluya. Anasema mwanadamu amezaliwa mara moja na kufa ni mara moja, hivyo uhai ukiondoka haurudi. Hivyo wewe muda wote huu una kila sababu ya kufanyaje? Kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine Mungu anaendelea kuwapa uhai ili muendelee kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mwanadamu yeye amezaliwa mara moja na kuishi na kufa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba tusipomshukuru Mungu kwa maisha haya, na kama hivi tunavyoenda kupokea mwaka 2023, tunatakiwa kushukuru, na ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wameenda kushukuru baa, wengine wameenda kushukuru kwenye maeneo mbalimbali, lakini wewe na mimi tumekuja kumshukuru Mungu kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una kila sababu ya kumshangilia Mungu, mshangilie, maana uko hapo, mpigie makofi. Wengine unawaambia twende kanisani tukampokee mwaka tukamshukuru Mungu, anasema kwani mimi nina dhambi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ishu sio dhambi, yani ni ile tu kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mara nyingi akiangalia moyo wako ni moyo wa shukurani, hata hizo dhambi ambazo ziko kwenye kichwa chako haziangalii, anaangalia ule moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana kwenye maisha yetu kuna watu walitupangia tufe, wengine walitutegea mitego, wengine tulitakiwa tufe kwa sumu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na aina mbalimbali ya mitego, ila Mungu akaagiza malaika zake wakulinde, ndio maana uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unapita unapitia hali fulani fulani, lakini Mungu anakuepusha. Saa nyingine unaweza ukalala ukasema mimi nikiamka kesho sijui, lakini bado Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatakiwa kushukuru. Hii unaipata kwenye Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6 inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote tunapopitia kwenye hali za mitego, hali za sumu, hali za hila, hali za hatari, lakini bado Mungu anaagiza malaika zake. Yaani unakuta hatujampa Mungu kitu kizuri, lakini unakuta saa nyingine unakuta labda wewe ni mlevi, ni mchawi, lakini pia katika hali hiyo hiyo Mungu bado anakulinda. Unakuta unashangaa, unasema pamoja na tabia zangu mbaya, lakini unashtukia pale umefanyaje, ulikosokoswa na ajali lakini hujafa. Mungu amekuepusha pamoja na hali ulionayo, kwa sababu Mungu yeye ndo mwenye maisha yetu, yeye ndo ametuleta duniani, yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo unakuta hivyo vitu vyote ni yeye anahusika kutulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili ya shukurani. Hiyo mara nyingi Zaburi ya 9 mstari wa kwanza na watatu. Kumshukuru Mungu siku zote, sio tu mwisho wa mwaka. Hatuwezi kumshukuru Mungu kwa mwisho wa mwaka. Siku zote tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyotutendea. Saa nyingine tunaamka asubuhi, lakini bado tunatakiwa tumshukuru Mungu. Tunatembea, bado tunatakiwa tumshukuru Mungu. Kwenye kazi, biashara na maeneo mbalimbali, bado tunatakiwa tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio tu mpaka pale tunapomaliza mwaka. Tunatakiwa kumshukuru Mungu siku zote za maisha yetu, ni muhimu sana. Kumbuka kuna miujiza mikubwa zaidi kwa mwanadamu haya yote miwili. Miujiza hiyo, yani katika kumshukuru Mungu kwa mwanadamu kuna kuaga na miujiza hii miwili kwenye maisha yake ambaye anatakiwa kushukuru. Muujiza wa kwanza ni pale unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana huu ni muujiza unakuhakikishia uzima wa milele, kuokolewa na jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni muujiza ambao wewe hapa, mimi na wewe tuko mahali hapa, ni kumshukuru Mungu. Na kama nilivyosema, kuna wengine wako vilabuni, kuna wengine wako mahali mbalimbali, sio nyumbani mwa Bwana. Hawana hiyo neema ya muujiza huu ambao mimi na wewe tumeupata. Lakini Mungu ametuhakikishia kwamba ametuepusha na jehanamu ya moto. Kwa hiyo sisi tuna muujiza wa uzima wa milele. Kwa hiyo tunatakiwa kumshukuru Mungu. Na cha pili, muujiza wa pili ni uhai, uhai ulionao.
Wewe kuwa hai ni muujiza pia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu wameondoka duniani, walikuwa na mipango mizuri, walikuwa na ndoto zao, hawapo tena. Wewe na mimi ni nani? Ni huzuni, lakini kwa hao ambao wameondoka, lakini walikuwa na ndoto zao. Lakini mimi na wewe tunatakiwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tupo hai na tuna hakika kwamba tutatimiza ndoto zetu 2023. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muujiza wenye nguvu wa kuwa hai kwenye maisha yetu kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unakuta katika uhai huo huo, lakini wanapitia maumivu, wanapitia hali tofauti tofauti, lakini bado tunatakiwa tufanyaje? Tumshukuru Mungu. Haleluya. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu kwa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Andika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Thesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi kushukuru kwa kila jambo. Haleluya. Na ndio maana tunatakiwa tushukuru kwa kila jambo. Anasema ana jambo ambalo Mungu analitaka kutoka kwetu sisi ni shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu siku zote anatufurahia sisi anapotuona na pale tunapokuwa na shukrani kwenye maisha yetu kwake. Kwa hiyo tunatakiwa kushukuru. Tunashukuru Mungu kwa vile ametenda kutumia watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine unaweza ukaona kwamba Mungu anainua mtu mwingine kufanya jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado unatakiwa kumshukuru nani? Mungu, kwa sababu yule mtu hajajileta mwenyewe, ni Mungu amemleta kwenye maisha yako afanye kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa kumshukuru. Kuja kwako wewe hapa, kuna mtu aliwajibika kwenye maisha yako, lakini huyo mtu nani alimtumia? Mungu. Binti pale amesema mama amekuja hapa, lakini Mungu amemtumia binti yake kumleta kwenye nyumba ya Bwana mama mtu. Haleluya. Na mama anafurahia uwepo wa Mungu saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Namba 2, unamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Hata siku moja hatujawahi kuona ubaya wa Mungu. Kuna watu wengi waga wanamzingizia Mungu makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali wanazopitia unakuta wanamzingizia Mungu. Haleluya. Kumbe Mungu yeye siku zote ni mwema kwenye maisha yetu. Tunamzingizia Mungu makosa kwa sababu hatutembei katika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea kwenye sheria za Mungu hatutaona hali tunazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Misukosuko tunayopitia. Kwa sababu gani? Tunashindwa kutii sheria za Mungu. Kwa hiyo mara nyingi hatulioni hilo. Tunachoona ni kwamba Mungu ametuacha, Mungu amefanya hiki na kile, Mungu ni mbaya. Mimi nataka nikwambie Mungu si mbaya, Mungu ni mwema siku zote kwenye maisha yetu. Na ndio maana anasema mawazo anayotuwazia ni mawazo yenye amani, mawazo mazuri. Mungu siku zote anakuwazia mawazo mazuri. Wewe ukiona unajiwazia vibaya, ni wewe umeshindwa kutembea katika nini? Sheria ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Nyakati wa kwanza sura ya 16 34. Nitasoma. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inatukumbusha Kwamba haijalishi maadui wamejipanga kiasi gani, haijalishi maumivu unayopitia, bado unatakiwa kumshukuru Mungu, kwa maana Mungu anasema yeye fadhili zake ni nini? Ni za milele. Fadhili za Mungu maana yake ni msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msaada wa Mungu kwenye maisha yetu ni mkubwa. Haleluya. Na kama sio msaada wa Mungu kwenye maisha yetu kuwa mkubwa, tungekuwa mimi na wewe tumeangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote kwa sababu kwa msaada wake tuko hapa, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Anasema mshukuruni Mungu kwa maombi na sadaka zako, maana amekushindia vita vingi sana huu mwaka. Kwa hiyo umekuja mahali hapa uandae sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu amekushindia mambo mengi, vita vingi. Yaani sasa hivi ungekuwa wewe haupo saa hizi, wangekuwa wanakuita marehemu fulani. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu aliyekushindia unatakiwa umshukuru. Haleluya. Vita ni vingi sana tunapitia, maumivu ni mengi sana, lakini bado Mungu anafanyaje? Anatushindia, anatupigania. Uliumwa magonjwa yale yale na walioumwa wengine wamekufa, lakini wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujawahi kuona yani ugonjwa ule ule ambaye yule amekufa, lakini huo huo wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umempa nini Mungu? Haleluya. Bado tunatakiwa kumshukuru Mungu. Haleluya. Hii utaisoma kwenye Zaburi ya 118 mstari wa kwanza. Namba 3, tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda dhidi ya adui zetu kiroho na kimwili. Haleluya. Jamani, hakuna ambaye anaweza kujilinda mwenyewe. Hao wote wanaoweka fence kwenye majumba, wanaoweka walinzi, ile tu ni kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana asipolinda mji akesha kesha bure. Haleluya. Yaani Mungu yeye ndo anatulinda. Yaani kama sisi tusipolindwa na Mungu, hakuna anayeweza kutulinda, hata kama tukaweka hao walinzi au tukaweka hivyo vya kutulinda, lakini bado Mungu ndo mlinzi wetu. Haleluya. Kama Mungu akituacha kutulinda, ndipo ndo tunapovamiwa. Haleluya. Kwa hiyo siku zote tunatakiwa kulindwa na Mungu mwenyewe. Anasema tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda dhidi ya adui zetu wa kimwili na kiroho. Maadui ni wengi. Soma kwenye Zaburi 124 mstari wa 2 mpaka wa 8. Zaburi ya 118 mstari wa 2 na wa 8. Nitasoma. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote unapomkimbilia Bwana, Bwana atakupigania, Bwana atakutetea. Mtumaini Bwana siku zote za maisha yako na huku ukimshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi ni mali yake na uhai tulionao ni kwa ajili, kwa agizo lake. Kwa hiyo uhai tulionao ni kwa agizo lake. Kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii utaisoma kwenye Ezekieli 18 mstari wa 4. Ngoja tuisome hii. Ezekia 18 mstari wa 4. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi ni mali yake na uhai tulionao ni kwa agizo lake. Na ukisoma mstari wa 4 hiyo Ezekieli 18 inasema, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe tunapomshukuru Mungu, kumbe kumshukuru Mungu kwa sababu sisi ni mali yake na uhai tulionao ni agizo kwake. Nataka niwaambieni kuna mfano tu kidogo.
Tunaposhindwa kumshukuru Mungu inakuwa ni fadhaa kwenye maisha yetu, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna watu wengi walikuwa na ndoto zao na maisha yao, lakini unakuta wameshindwa kuimalizia hii safari ya 2023. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna story moja, kaka moja alinihadisia akaniambia kwamba huyo mkaka alikuwa na duka kubwa, alikuwa na ndoto kubwa, akasema hili duka langu nimeweka hivi vitu, nataka nifanikiwe, ninunue magari, nijenge nyumba za kupangisha, niende nje ya nchi. Akiwa na hizo ndoto anafurahi mwenyewe. Lakini sasa siku ya siku akamaliza, akafunga lile duka lake, akati anaondoka anachukua bodaboda anaelekea nyumbani, akakutana na roli, lile roli likambonda, akasagika tiki tiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto zote ziliishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi vinafanyika kwenye maisha ya familia zetu, nyumba zetu, lakini bado tunatakiwa kuona wema wa Mungu ni mkuu, fadhili za Mungu ni kuu, shukurani kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka kwenye manyumba yetu tunaenda maeneo mbalimbali, tunasema tutarudi. Ile ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza usirudi, wakasikia tu kwamba yule mtu alisema atarudi na aliondoka hapa asubuhi. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu tunavorudi nyumbani. Kuna watu wala wakirudi, yani wala hawana mpango wa kumshukuru Mungu. Yaani wanajiona ni haki yao. Mimi nilipokuja hapa sio haki yangu, lakini ni Mungu ameniwezesha, lakini nimemshukuru Mungu. Unaweza tu ukasema kwamba alikuwa anakuja ibadani, lakini ndio hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jamani, tunatembea yani kama watu ambao tunategewa mitego, yani tunasema kwamba tutarudi, lakini unakuta mtu harudi tena. Lakini tukirudi tunamshukuru Mungu kwa sababu ni neema ambayo ameiachilia kwa maisha ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli ni shukurani, shukurani, shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nitamalizia afu nitawasimamisha kusudi tutakwenda kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuwaingiza kwenye utakaso kusudi unapoenda kupokea mwaka usiingie na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu uliwashikia kwenye moyo wasamee, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akasema wapendeni maadui zenu. Kumbe kwenye maadui ndio kuna siri. Lakini sisi tunawachukia, hatuwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka nikwambie siri iko kwa adui yako. Yaani inabidi tu ujilazimishe hata kama hutaki. Hiyo ni kanuni ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una sadaka yako mshukuru Mungu. Alafu pia anasema tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni sehemu ya ibada. Haleluya. Yaani unapomshukuru Mungu ni sehemu ya ibada. Unamshukuru Mungu ndiye akupae kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Unamshukuru Mungu kwa sababu ni haki yake kushukuriwa. Haleluya. Wanadamu wote wanakutendea mema, wale wanadamu wote wanaokutendea mema unatakiwa kuwashukuru. Haleluya. Kuna watu wengine hawana shukurani. Unasema kwani yeye ni mshukuru, kwani yeye amekuwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sio Mungu, lakini Mungu amemtumia. Haleluya. Shukuru. Tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo anaendelea kutenda kwenye maisha yetu. Hapa anasema mfano, mkumbuke Nuhu. Nuhu ambaye baada ya kupona kwenye gharika, nani anajua story ya Nuhu? Kwenye kitabu cha Nuhu, nani anajua hiyo story? Watoto wanajua kwa sababu mara nyingi wanasoma hizo story. Kwa hiyo Nuhu alipopona kwenye ile gharika katika safina, alimtolea Mungu sadaka ya shukurani. Kwa hiyo na wewe yani wewe umeponea chupuchupu. Mwambie jirani yako umeponea chupuchupu. Wewe una kila sababu ya kufanyaje? Kutoa sadaka ya shukurani. Haleluya. Kuna kushukuru kwa aina kwingi, kwa maneno yako mwenyewe, kumtukuza, kumshukuru, huku ukimsifu, huku ukimwimbia, lakini bado kunaitwa ni shukurani. Haleluya. Pia tunamshukuru Mungu kwa maombi na shukurani. Hii tunasoma kwenye Wakolosai 4:2. Moja ya njia ya kumshukuru Mungu ni kwa njia ya maombi. Haleluya. Na sisi mara nyingi ndio njia tulioizoea ya kumshukuru Mungu. Maana saa nyingine tunajitetea, unasema kwamba sina sadaka. Haleluya. Lakini kwenye maombi tunaweza kushukuru. Lakini nataka nikufundishe sadaka yako ina nguvu unapomshukuru Mungu. Haleluya. Soma Wakolosai 4:2. Wakolosai 4:2 inasema, dumuni sana katika kuomba mkikesha katika Kuomba huku na shukurani. Kumbe Mungu anasema dumuni sana kuomba. Kwa hiyo kwenye kuomba tunatakiwa kudumu sana na huku tukikesha. Bwana Yesu asifiwe. Na huku tukiachilia shukurani. Kwa hiyo katika maombi yetu yote, hata kama tunaomba sana sana, lakini lazima tuachilie nini? Shukurani. Usiwe mtu wa kuomba tu wa kuomba, lakini shukuru. Haleluya. Unapokuwa unashukuru lazima Mungu ajibu kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu au kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunaenda kusimama, kila mmoja atamshukuru Mungu kwenye maisha yake. Wewe mwenyewe unajua Mungu ametenda nini kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa mguu wako. Hii Desemba na bado muda kidogo tu itaifikia 22, 23. Mungu nasema asante. Umenilinda na mambo mengi, umeniepusha na hatari nyingi, umenipigania, umenitetea. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako. Asante kwa ajili ya huu wokovu ambao umeniokoa nao. Baba nakushukuru. Sasa mshukuru Mungu kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu. Baba, tuko mbele zako, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Umetulinda na hatari nyingi, tumepita tuliyoyapitia, lakini hukutuacha Bwana, umetushika mkono. Baba, tunasema asante. Baba, tunakutukuza wewe, tunakuhimidi wewe. Asante Mungu wa miungu, kuanzia ile Januari mpaka hii Desemba, hakika Mungu haikuwa rahisi, lakini Mungu ulitubeba kwenye mbawa zako kama tai, ukatuvusha kwenye mambo mengi. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Baba, tumekuona Bwana ukiwa adui wa maadui zetu. Mungu tunakushukuru. Asante kwa uzima, asante kwa afya njema. Baba, tunasema asante. Hata pale tuliposhindwa kuvuka, Baba ulituvusha. Hata pale tuliposhindwa kuongea, Baba ulituongelesha. Baba, tunasema asante. Tulikuwa na mizigo ya kila aina, lakini ulituwezesha kuitua, ukatushindia vita. Mungu tunakutukuza, Mungu tunakubariki, Mungu tunakuinua. Tukufu na heshima ni zako Bwana. Horamaka shantaramaka shintoromoko shandara mamasika Ramaka shanda ramamasika. Baba, tunasema asante. Kuna wakati tulikata tamaa kama wanadamu, lakini Mungu ulitutia moyo, ulitutia nguvu, tukaweza kusonga mbele. Kibinadamu tunakata tamaa, lakini Mungu unakuwa upande wetu, unatuwezesha, unatuwezesha. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Jehova. Rika ramashanta ramamasika, rika ramashintoromogo sika. Baba, hatuna maneno mazuri ya kusema, lakini ukweli ni huo. Wewe ni mlinzi kwenye maisha yetu, wewe ni baba kwenye maisha yetu. Tumekuona Bwana, tumekuona Jehova. Hatari zilikuwa nyingi, vita vilikuwa vingi, lakini Mungu ni wewe unatenda, Mungu ni wewe unapigana. Ora mashata ramamasika. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Mungu. Mungu wewe tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya wazazi wetu, asante kwa ajili ya marafiki zetu, asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kazi zetu, biashara zetu. Hakika tunakushukuru Bwana. Baba, tunakushukuru Bwana. O ramaka shanta ramamasika riko robobo shintirianda ramamasika rika ramaka shanta ramamasika riko romoko shinta ramaka shanda ramamasika riki ndirikisaka ramaka shinto romoko sika. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, usiwe mchoyo wa kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Mungu amefanya mambo kwenye maisha yako, amekuvusha bahari ya Shamu, ilibidi uangamie bahari ikumeze, lakini Mungu amekuvusha kwenye hiyo bahari. Ramakashantaramakasika. Oh, matendo yako ni makuu Bwana, uweza wako ni mkuu Bwana, hakika unastahili sifa Jehova. Baba, tunasema asante, asante kwa ajili ya wanawake wa Mungu wakuu, asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako wakuu. Oh, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Bwana kwa ajili ya wale wote ambao Mungu amekutumainia wewe. Oh, ramaka shanta ramaka shinta ramaka shanta ramasika rikinda ramaka shinto ramoko sika ramashanda ramamasika rinda ramaka shinto ramoko shanda ramamasika. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante. Wengi walijeruhiwa mioyo yao,
Kwa njia mbalimbali, lakini Mungu unayeona mioyo yetu, hakika Mungu tunakushukuru. Maisha ni